Nyota wa Young Africans hawa Tuisila Kisinda akipita hapo, ambao wamerejea kutoka mkoani Mbeya kucheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Ihefu, mchezo ambao Yanga wamepoteza wa kwanza tangia msimu huu kuanza. Huyo hapo Fiston Kalala Mayele akiongozana na Sure Boy Babu Kaju, top scorer Premier League Fiston Mayele. Yuko hapo pia rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, na akitoka hapo taratibu, president huyo wa Young Africans kama unavyomuona hapo. Wakuu wa benchi la ufundi hao, kocha wa makipa akitoka hapo, pasina kumsahau kocha mkuu wa Young Africans Nasreddine Mohamed Nabi na kocha msaidizi Cedric Kaze huyo hapo. Yuko pia pale Baka akitoka kwenye uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport Dar es Salaam. Nikufahamishe tu wanatokea mkoani Mbeya kucheza mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Ihefu, mchezo ambao wamepoteza kwa mara ya kwanza tangia msimu huu kuanza. Nyota hao Djigui Diarra kama unavyomuona hapo kwa utulivu, Gael Bigirimana na nyota wengine kadha wa kadha. Tengine yuko hapo pia Dickson Ambundo akiongozana na Dennis Nkane, huyo kama unavyomuona hapo kwa utulivu kweli kweli. Ni wametokea kule mkoani Mbeya kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Ihefu, mchezo ambao wa kwanza rasmi Young Africans wamepoteza msimu huu. Dickson Kazi huyo hapo, Kibwana Shomari wakiongozana hapo kwa utaratibu. Yuko hapo pia Eric Johora, goalkeeper namba 3 wa Young Africans, akifuatiwa na Lydia Aucho Doctor. Yuko hapo pia Yussuph Athumani, super talent mpambanaji. Stefan Azizi Ki, kama unavyomuona hapo kwa utulivu kweli kweli. Yuko hapo pia Abutwalib Mshery, Clement Mzize akifuatiwa na captain Bakari Nondo Mwamnyeto, super captain. Yuko hapo pia Mwalimu Juma Mwambusi, kocha wa Ihefu ambaye amewaadhibu leo Young Africans kwenye mchezo kule Mbeya. Yuko pia hapa, surprise kumuona Mwalimu Juma Mwambusi. Baadhi ya officials wa Young Africans pia wakitoka hapo kwa utaratibu. Yuko pale pia Yannick Bangala Litombo ambaye amefunga goli moja la leo pale Highland Estate. Yuko hapo pia Jezi Moloko na nyota kadha wa kadha ambao tayari umekwisha kuwaona. Nikufahamisha tu wametokea mkoani Mbeya kucheza mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Ihefu Football Club Mogo Maji, mchezo ambao umekuwa ni wa kwanza rasmi kwa Young Africans kupoteza msimu huu, akipoteza kwa idadi ya magoli 2-1, huku goli moja likifungwa na Yannick Bangala kama jinsi unavyo muona hapo kwa utulivu kweli kweli. Picha angavu iliyotukua kwa hadhi ya kimataifa, huyo hapo Yannick Bangala Litombo pamoja na Jezi Moloko.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.